Take our seats.
Asanteni sana, tuweze kuketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
It's a blessing to see each one of you.
Ni baraka kuona kila mmoja wenu.
Most welcome even for the ministry of the Word of God.
Asante hata kwa huduma hii ya neno la Bwana.
Other announcements, we shall bring them later.
Matangazo yetu yatakuja baadaye.
Zachary, other ones we shall get later, and I know that the Lord is going to bless us.
Mengine yatafuata baadaye na ninajua kwamba Bwana atatubariki.
We have had a wonderful, wonderful time.
Tumekuwa na ibada nzuri ya kufana.
Thank you, praise and worship. Thank you for all for making today successful.
Kikundi kilichotuongoza nyimbo za sifa na ibada ya kuabudu, Mungu awabariki sana kwa kutuongoza vyema.
I wish to continue from where I left on Sunday.
Niendeleze mahali nilipofika Jumapili iliyopita.
I have been speaking about finding hope in hard times.
Kupata matumaini katika hali za kuvunja moyo umekuwa ujumbe wangu.
And we have been building on Romans chapter 4 verse 18.
Tumeweka mkazo sana katika Warumi 18.
That Abraham against hope believed God and became the father of a great nation.
Kwa matumaini Abrahamu akaamini Bwana na akafanyika baba wa mataifa.
What made him what we refer him today as the father of our faith
Kile kilichomfanya kile ambacho tunamuita leo kama baba wa imani
was the aspect of clinging to his hope in God.
ni mtazamo wa kuweka tumaini lake kwa Bwana.
The first Sunday I talked about that hopeless situations are allowed by God.
Nikaongea kuhusu ya kwamba tukio kama yale yanaruhusiwa na Bwana.
And they have some benefits that we talked about.
Na kuna faida ambazo tuliziona mahala pale.
We also said that our hopeless situation,
Tukasema tena nyakati kama zile za kuvunja moyo,
they help us to understand our ultimate hope.
zinatufanya kuelewa imani yetu kamili,
That this world is not our home.
Ya kwamba duniani hapa si makao kwetu.
We are passing by.
Tunapita tu.
So when we have issues that frustrate or make our life hard in this world,
Tunapopitia hali zile ngumu ama zinavyofanya maisha yetu kuwa magumu,
they remind us that this world is not our home.
Ni ukumbusho ya kwamba hapa si kwetu.
A time will come when we shall be able to enjoy in abundance when we get to the house of our Father.
Saa laja ambalo tutafurahia wingi wa baraka na ukuu wa Bwana.
Sunday I talked about hopeless situations can accomplish good things in our lives.
Jumapili nikasema hali kama zile zinaweza maliza ama kamilisha kazi ya Bwana.
Or they are appointed to bring a good result.
Zimechaguliwa kuleta matokeo mazuri.
And we talked about this blind man in the book of John chapter 9.
Tukaongea kuhusu Bartimayo katika Yohana 9.
This blind man in John chapter 9,
Huyu jamaa katika Yohana 9,
whom the Bible says he was born blind,
Biblia inasema alizaliwa akiwa na upofu,
that the work of God may be accomplished through him.
ili kazi ya Bwana ikamilike ndani yake.
Today I want to talk about
Ninataka ninene kuhusu
something in relationship with that.
kitu ama kitu moja inayofanana na hiyo tu.
And we are saying it is when God
Nataka niseme ni wakati Bwana
turn our battles into blessings.
anapogeuza vita zetu kuwa baraka kwetu.
When God turns our hopeless situations into blessings.
Mungu anapogeuza hali zile ngumu kuwa baraka.
When God turns our challenges into blessings.
Bwana anapogeuza changamoto zetu kuwa baraka.
We are reading, although we shall not be able to read all of it.
Tunasoma ijapo hatutasoma andiko lote.
And we will have a brief survey from the book of Second Chronicles chapter 20.
Tumefanya uchambuzi kidogo katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 20.
Verse 1 to 30 talks about the man and the king of Israel, Jehoshaphat.
Kutoka mwanzo hadi 30 naongea kuhusu huyu mtu aliyekuwa anaitwa Yehoshafati.
And the Bible says in chapter 1 verse 1 that the Ammonites and the Moabites declared war on him.
Biblia inasema Moabu na Amoni wakatangaza vita dhidi yao.
And the Bible says after that,
Baada ya hiyo Biblia inasema
if you read from verse 1 to 3,
mstari wa kwanza hadi 3,
after this the Moabites and the Ammonites with some of the Meunites came to wage war against Jehoshaphat.
baada ya hayo wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na hao baadhi ya Wameoni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
And the Bible says some people came and told Jehoshaphat,
Wakaja watu wakamwambia Yehoshafati,
a vast army is coming against you from Edom
wanakuja jamii kubwa juu yako kutoka Shamu, toka ng'ambo
and from the other side of the Dead Sea,
na ng'ambo ya bahari, tatazama,
and it's already in Hazazon Tamar.
na wako katika Hasansoni Tabali.
The Bible says, alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah.
Yehoshafati akaogopa kueleze uso wake, akamtafuta Bwana, katangaza watu wote kufunga katika Yuda yote.
And this was a very hopeless situation
Hii ilikuwa hali ngumu sana
to this man of God and to this king of Judah.
kwa huyu mfalme wa Yuda.
And he found himself in a very hopeless situation.
Akajipata katika hali ya kushangaza sana.
In a situation, he found himself in a situation he did not expect.
Alijipata katika hali hakutarajia.
Because most of the times, hopeless situations in our lives,
Wakati mwingine hali kama zile katika maisha yetu
they just show up and we find ourselves in an issue or in an area we don't know what to do.
zinainuka katika maisha yetu, tunajipata katika mazingira ambayo hatujui la kufanya.
Because most of them come without us being prepared.
Mengine yanakuja pasipo sisi kujiandaa.
And we say there are seasons in life
Tunasema kuna majira katika maisha, kile ambacho tunakupana nazo
when what we face, it looks like a battle with no blessing inside.
inaonekana ni kama vita ambayo haina baraka ndani yake.
This is where Jehoshaphat found himself.
Wakati kama huu Yehoshafati alijipata ndani,
And he did not know what to do.
hakujua la kufanya.
And I'm saying that in life,
Na tunasema katika maisha
there are times when in life we face what looks like a battle,
kuna kitu katika maisha tunakubana nacho kinaonekana kama vita, kile kinaonekana kama changamoto
what looks like a challenge, which gives birth to a hopeless situation.
kinazaa hali ya kuvunja moyo, na unachokitazama
And when you look at it, you don't see any blessing in it.
huoni baraka ya katika hiyo.
If you look with the natural eye,
Kiangalia kwa macho ya mwilini
you are only able to see pain.
huona tu uchungu, tunaona ghadhabu, na baada ya mambo yote
You are only able to see agony. And at the end of the day, you are only able to see defeat and frustration.
unaona tu kuvunjika moyo na kushindwa.
And this is what happened to Jehoshaphat.
Haya yalifanyika kwa Yehoshafati, ikafika katika mawazo yake
It came to his attention that the Moabites and the Ammonites, the Meunites,
Moabu na wana wa Amoni
they had purpose behind the scenes.
walikusudia nyumba pasipoonekana.
You know, the Bible says, our enemy, the devil,
Biblia inasema adui yetu Shetani anatembea akizunguka zunguka kama simba akitafuta mtu ararue.
he roams around like a lion, looking for somebody to devour. At times, he arrives in our lives.
Wakati mwingine katika maisha yetu, katika watoto wetu, anafika katizini mwetu, anafika kwenye ndoto zetu, anaingia katika ono yetu, na tunajua tumevunjika
He arrives in our children. He arrives in our business. He arrives in our dreams. He arrives in our vision. And we realize we are crippled. And we are devoured in a way.
na tumevunjwa kiasi.
This was the situation.
Na hii ndio ilikuwa hali.
And any time when such a thing happens,
Na wakati mwingi mambo hayo yakifanyika, kile tunachokifanya tunaomba
what we do, it is we pray. At times we wait.
na tunangoja sana,
And at times we realize
na wakati mwingine tunajua
nothing seems to be happening.
hakuna kitu kinaonekana kikiendelea, hakuna tofauti.
There is no change. In any case, The situation seems to be moving from bad to worse.
Kwa hayo Hali inaonekana ikiendelea kutoka kubaya hadi kubaya zaidi.
So these people who came to Jehoshaphat,
Watu wakafika kwa mfalme,
he told them, these people, they have waged war against you.
akamwambia watu hawa wamepanga vita dhidi yako, na si kupanga tu, wameanza kukuja.
And not only have they planned, they have started coming. Not only are they coming, they are coming very far.
Si kukuja tu, wanakuja kwa uharaka sana.
So even before he could continue praying,
Hata kabla hajaendelea kuomba,
maybe the first time he heard about them,
mara ya kwanza aliposikia kuhusu wao,
they were in the city center.
walikuwa kwenye jiji kile,
By the time he gets a second information,
na kwa wakati wanapokea ujumbe wa pili, wako pale Bomas.
they are already in Bomas. By the time he hears again, they are in Masai Road.
Wakiwa wasikia tena, wako pale Bangladesh.
And in all this, you are saying, Kemea, shindwa.
Na unajua, unasema you're defeated,
But the more we continue praying, we continue binding,
lakini vile tunaendelea kuomba, tunaendelea kufunga,
we get information. Tunapata habari.
tunapata habari, jeshi linakuja,
The army is still coming. It is actually coming very far.
liko karibu kwa haraka sana.
That's why I'm saying, when we find ourselves in such,
Ndio maana inasema tunapojipata mahala kama pale, tunaomba, tunangoja,
we pray, we wait, and at times we wonder,
na wakati tunashangaa, Mungu,
Lord, why am I going through all this?
ni kwa nini ninayapitia haya yote?
That is the question.
Najua hiyo ndiyo swali.
Because Jehoshaphat did not go to attack them.
Yehoshafati hakuenda kuwapiga,
Did not even plan. There was even no idea on how to attack them.
hakuwa na njia ya kuwapiga,
The only purpose behind the scenes.
walikusudia nyuma pasipoonekana.
We are waging war against Judah.
Tunapanga vita dhidi ya Yuda,
And because before he prepared,
na kabla hajajipanga tunataka kuingia kwa haraka.
we want to move very fast. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So we see the story of King Jehoshaphat.
Hadithi hii ya mfalme huyu
It teaches us we have some things to learn.
inatufunza kuna mambo ya kusoma pale, kwa sababu mwisho wa siku
Because at the end of the day, we know that eventually
tunajua baada ya hayo yote Bwana alimpa ushindi, na si tu ushindi,
God gave him victory. Not only victory, they acquired many things
wakamiliki mambo mengi,
what looked like destruction.
kile ambacho kilionekana kama kizuizi.
Because if Jehoshaphat shared with anybody,
Kwa sababu Yehoshafatu aliweza
kama angeshiriki,
kama angeshiriki na adui,
anybody could tell him
mtu yeyote angemwambia
the Moabites and the Amorites,
Waamoni na wao wengine
they don't joke around.
si watu wa kucheza,
They are coming a mighty army.
wanakuja wakiwa jeshi kuu, na si tu jeshi kuu,
Not only a mighty army, they are armed with the chariots.
Wako na mafarasi,
So they are not coming on foot.
hawakuji tu mguu, wanakimbia kwa farasi zao, wanakuja kwa haraka sana.
They are coming on chariots. They are coming very fast. Even if you start to run away, you may not go very far.
Hata utakapoanza kukimbia, unaweza kuwa hutaenda mbali,
Because they calculated.
kwa sababu walifanya hesabu zao, walifanya hesabu zao.
They made their own calculation. We are going to attack Judah.
Tunaenda kupiga Yuda, tunaenda kupiga mfalme Yehoshafati.
We are going to attack Jehoshaphat. Where is he?
Wako wapi?
How many are they?
Wako wangapi?
For us to overcome them, we must have a mighty army.
Ili tuweze kuwashinda, lazima tukuwe na jeshi kuu.
And when we start, we know they can run away.
Na tunapoanza tunajua anaweza potea, so tunafaa tufanye hesabu kwa njia, hata watakapojaribu kukimbia tutawashika tu.
So we have to work out in a way, even if they try to run away, we shall get hold of them. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So there are times when the devil works on chasing us,
Wakati mwingine kuna wakati shetani anapanga kutukimbiza,
You sit down and ask yourself,
Unakaa chini na unajiuliza, kwa hii
in this one, I don't have enough money.
sina pesa ya kutosha,
I don't have even money to get a boda boda.
sina hata pesa ya kupanda pikipiki,
So there's nothing I can do.
Hakuna lolote limebaki langu kufanya.
In this situation, I only need God.
Kwa hali hii ninahitaji tu Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And that was the situation.
Na hiyo ndio ilikuwa hali,
And it was a real challenge.
na ilikuwa tatizo na changamoto kuu,
And then the battle was very real.
na vita ilikuwa ya hakika na kweli,
But God's presence was greater than the battle.
na uwepo wa Bwana ulikuwa kuu kuliko vita.
The Bible says, greater is he who is in us
Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu, yeye aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye duniani.
than the one who is in the world. What can make us not to run away or to lose hope
Kile kinachoweza kufanya sisi tusikimbie ama tupoteze tumaini ni kuelewa
is to understand, however big and mighty and fierce a challenge can be,
ingawa matatizo hayo ni makubwa na ya kuogopesha sana,
it does not have the
hayana uwezo, hayana uwezo
it does not have the ability to defeat the one who is in us.
kushinda yule aliye ndani yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
I want to speak a few things because I don't want to pass time
Niseme maneno machache, nisitaki kupitisha wakati.
on how we learn from this.
Mambo tunayosoma kutoka kwa haya ni vizuri kuelewa.
It's good to understand, even as we read from the story of Jehoshaphat,
Tunaposoma kutoka hadithi hii ya mfalme,
is that the battle may be bigger than you.
vita inaweza kuwa kubwa kukuliko wewe.
The challenge might be bigger than your ability.
Changamoto inaweza kuwa kubwa zaidi ya uwezo wako.
It can be bigger than your resources.
Inaweza kuwa kubwa zaidi ya mali yako,
But it is not bigger than God.
lakini si kubwa kuliko Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And that is the reason why Jehoshaphat did not panic.
Na hiyo ndiyo sababu kuwa Yehoshafati hakuogopa.
The Bible says when he received news that a great army was coming against Judah,
Biblia inasema alipopokea ujumbe kwamba jeshi kubwa linakuja kupiga Yuda, ndiyo aliogopa,
yes, he was shaken, but instead of depending on his own strength,
lakini yeye hakuangalia nguvu zake,
he sought the face of God.
alitafuta uso wa Bwana.
The Bible says that alarmed Jehoshaphat
Biblia inasema Yehoshafati akaogopa,
resolved to inquire of the Lord,
akauwekeleza uso wake, akamtafuta Bwana,
and he purposed and he proclaimed a fast for all Judah.
akatangaza watu wote kufunga katika Yuda yote.
He did not remain there.
Hakukaa tu,
He believed that though the challenge is great,
alisema ijapo matatizo ni makubwa,
it is not bigger than God.
si makubwa kuliko Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
It's good to understand sometimes God allows us to reach a point
Ni vizuri kujua wakati mwingine Mungu anafanya tupike wakati ambapo nguvu za mwanadamu hazitoshi, ili tuweze kuelewa
where our human strength is not enough, so that we can discover that the power of God is more than enough.
nguvu za Bwana ni zaidi ya mambo yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
It's good to understand your battle may be bigger,
Ni vizuri kuelewa vita yako inaweza kuwa kubwa, japo inaweza kuwa kubwa kama siko mali yako, si kubwa kuliko Bwana.
but though it may be bigger than your resources, it is never bigger than God. Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
And this is what David is saying in Psalms 56.
Na Daudi anasema hivi, Zaburi 55
In 56 verse 1,
mstari wa kwanza 56, Biblia inasema
the Bible says, David understood
huyu mtu alielewa,
that he was in the midst of a situation.
alikuwa katikati ya hali ngumu.
If you read 56 verse 1 to verse 3, the Bible says,
Watatu, Biblia inasema
start from verse 1.
mstari wa kwanza,
David is saying,
Daudi anasema
be merciful. When the Philistine seized him in Gath,
Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza.
the Bible says, David is saying,
Biblia inasema, Daudi anasema
Be merciful to me, my God,
Unirehemu Mungu wangu,
for my enemies are in pursuit,
maana yuko atakaye kunimeza.
and all the day long
Mchana kutwa
they press, they attack.
ananionea akileta vita.
My adversaries pursue me all day long.
Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa,
In their pride,
maana ni wengi.
In their pride,
Katika majivuno yao
they are attacking me.
wananipiga vita.
And verse 3, the Bible says, when I am afraid,
Biblia inasema, siku ya hofu yangu
I put my trust in you.
nitakutumaini wewe.
So look at what David is saying.
Angalia jinsi anavyosema.
He's saying, verse 1,
Mstari wa kwanza anasema,
this is when the Philistines had seized him.
huu ni wakati wa Filisti waliinuka kinyume chake.
He was in the hand of merciless people.
Alikuwa mikononi ya watu wasiokuwa na huruma.
He did not have a way of coming out.
Hakujua na njia ya kutoka.
And the Philistines were armed and they were fierce.
Wafilisti walikuwa na silaha na walikuwa wengi.
Remember, Goliath was from the Philistines.
Kumbuka Goliathi alikuwa ametoka Wafilisti.
So David is saying,
Daudi anasema, Mungu wangu,
God, God,
Mungu wangu,
I am under attack.
Niko chini ya vita kuu.
The Philistines,
Wao Wafilisti
they have gotten hold of me.
wamenishika Mungu wangu.
I don't have power.
Sina nguvu, sina mamlaka,
I don't have authority. I am under siege.
Nimefungwa,
I'm hopeless.
Sina matumaini,
I don't know where to turn.
Sijui nitaangalia wapi.
But he did not allow that.
Lakini hakuruhusu.
He's telling God,
Anaambia Mungu,
you are good, O God of mercy.
wewe ni Mungu umejawa na rehema.
Be merciful to me, my God,
Unirehemu Mungu wangu,
because you are full of mercy.
kwa sababu wewe umejawa na rehema.
My enemies are in hot pursuit
Maana yuko atakaye kunimeza
all day long.
Mchana kutwa.
They press the attack on me.
Ananionea akileta vita.
And my adversaries,
Adui zangu
they don't give me rest.
hawanipei upumziko. Kila siku wanaamka na wanajifanya
They wake up and their pride, their pride
kiburi chao ni kunipiga.
is to attack me. Maybe during that time,
Na wakati ule,
if Sarah Carey was there, Sarah Carey
kama Sarah Kay alikuwa pale, anaweza imba.
can sing. Maybe that is what made her to sing.
Hiyo ndio ilifanya aimbe.
Ile inaitwa Nyambatete Kerema kwa Kiswahili inaitwa
Nimepanda mlima
na Yesu ndio
na Yesu ananigoja pale. Hali akasubiri. Hali agasubiri nindĩrona Jesu anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre nĩ mũstoria pale kilele namuona Yesu amenisubiri nimalize salama anikubatie kwa mikono yake na aseme mimi mshindi.
This is what David was saying.
Hii ndiyo wimbo uliokuwa wa Daudi.
Saying, God, my adversaries are pursuing me.
Anasema Mungu, adui wangu wamenikimbiza.
In their pride, many attacking me.
Kibali na mpango wao ni kunipiga mimi.
But verse 3 says,
Mstari nasema,
regardless of all this,
gawa kulikuwa na mambo mengi, wakati nina hofu, siku ya hofu yangu,
when I am afraid, I put My trust in you.
Na kutumaini wewe Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
When I'm afraid,
Siku za hofu yangu, naweka matumaini yangu kwako wewe,
I put my hope in you because we serve a big God.
kwa sababu wewe ni Mungu mkuu.
And David later,
Na Daudi baadaye alipokutana na Goliathi,
when he met with Goliath, he did not measure Goliath with himself.
hakupima Goliathi kwa ukuu na wingi wake.
And the Bible says in 1 Samuel 17,
Biblia inasema Samueli wa kwanza 17 mstari wa 41,
if you read from verse 1, and the Bible says
Biblia inasema
David was just encouraged.
Daudi alikuwa anajitia nguvu.
The Bible says the Philistine with his shield bearer came in front of him
Huyo Mfilisti naye akamsongea Daudi na kumkaribia,
and came closer to him.
akamkaribia.
And the Bible says he looked David and saw he was only a strong boy.
Biblia inasema hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akimdharau.
But David realized
Daudi akajua
the strength of whatever I might come across
kitu ama nguvu ya kile ambacho nitakutana nacho
is not bigger than the power of God.
si kikubwa kuliko nguvu za Bwana.
That's why with the confidence,
Na hiyo ndio inaitwa nguvu ama ujasiri.
he was able to say, you come to me with a spear,
Aliweza kusema, unanikujia kwa upanga na mimi nakuja kwako
but I come to you in the name of the living God.
jina la Bwana.
Number two,
Namba mbili,
on the aspect of turning our battles into blessing,
kwa mtazamo wa kugeuza vita zetu kuwa baraka
it is to believe in the power of prayer
ni kuamini katika nguvu za maombi,
and to believe that God hears when we call upon him,
na tunajua ya kwamba Bwana atatusikia tunapomuita,
and to believe that prayer
na kuamini ya kwamba ombi
can change the atmosphere of the battle.
inaweza badilisha hali ya vita.
You know, Jehoshaphat
Mfalme Yehoshafati
did not only believe,
hakuamini tu,
but he took a step. And the Bible says he purposed to inquire
alichukua hatua. Biblia inasema alikusudia kuuliza
of the Lord, and he led Judah into prayer and fasting.
na akaongoza Yuda kwa maombi ya kufunga.
2 Corinthians 20 verse 12.
Korintho wa pili 22 12.
12. The Bible says,
Biblia inasema
12, 20, 12.
20:12.
And the Bible says,
Biblia inasema Korintho wa kwanza,
Second Chronicles 20.
Mambo ya Nyakati 2 20:12.
In the prayer, Jehoshaphat is saying,
Yehoshafati anasema, Ee Mungu wetu,
Oh God, will you not judge them?
je, hutawahukumu?
We do not have power to face this vast army.
Maana hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii,
We even don't have that is attacking us.
wala hatujui tufanyeje,
We even don't know what to do.
hatujui tu atufanyeje,
But by our eyes are on you.
lakini macho yetu yanatazama kwako.
Jehoshaphat believed in the power of prayer.
Yehoshafati aliamini nguvu kwenye maombi.
And prayers, my brothers
Na maombi, ndugu zangu na dada zangu katika Bwana, maombi yana nguvu.
and my sisters in the Lord, prayers are powerful. Faith is important.
Imani ni kweli ni ya maana,
But faith without prayer
lakini imani bila maombi si haina nguvu.
is not powerful. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And it's important to know, sometimes faith do not mean knowing what to do.
Na ni vizuri kujua wakati mwingine imani si kujua kile utakachofanya,
Because even if you have faith,
kwa sababu japo unaweza kuwa na nguvu, hujui la kufanya.
you may not know what to do. But faith means
Lakini imani inamaanisha
on where to look
wapi utakapotazama
when you don't know what to do.
wakati hujui la kufanya.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So faith, it is not knowing what to do.
Imani si kujua kile utakachokifanya, ni kujua
It is knowing where to look Where do not know when you do not know what to do?
Ni wapi utakapotazama wakati hujui la kufanya?
It has an aspect of the prayer in Psalms 121.
Ina mtazamo wa maombi katika Zaburi 121.
I will look unto the mountain.
Nitatazama mlimani,
Where does my help come from?
hapo msaada wangu watoka.
Jehoshaphat did not ask, how many are they?
Yehoshafatu hakuuliza ni wangapi,
What weapons are they coming with?
wanabeba silaha zipi,
What is the speed they are coming with?
wanatembea kiasi gani.
That was not important.
Hiyo haikuwa ya maana.
When he heard, he had no business to call the council.
Aliposikia hakuwa na kazi kuita wazee, hakuwa na kazi katika moyo wake, nafsi yake,
He had no business. He resolved. He resolved
akakusudia
to inquire.
kuulizia,
He resolved
akasuluhisha, akakusudia kuita Bwana.
to call upon God. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
And it's good to understand,
Na ni vizuri kuelewa
in those battles that you do not know what to do,
hizo vita ambazo hujui utafanya nini.
when you cannot see the solution,
Wakati huna suluhisho,
keep your eyes on God.
weka macho yako kwa Bwana.
When you cannot understand,
Kama huna uwezo wa kuelewa, endelea kuomba.
keep praying. When you cannot see the way forward,
Wakati huwezi ona nini mbele iko nini,
keep trusting God.
zidi kumtumainia Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
The Bible says, Jeremiah chapter 33,
Biblia inasema Yeremia 33, wana wa Israeli hawakujua la kufanya.
when the children of Israel, they did not know what to do. God is telling Jeremiah, Jeremiah 33 verse 3,
Bwana anaambia Yeremia, Yeremia 33:3,
call upon me and I will answer you.
niite mimi nami nitakuitika,
And I will tell you great and unsearchable things that you do not.
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
For God to turn our challenges
Ili Bwana ageuze matatizo yetu
and our battles into a blessing,
na vita zetu kuwa baraka,
we must believe in the power of prayer.
lazima tuamini nguvu ziliomo katika maombi.
And not only believing, also pray.
Na si tu kuamini, ni kuomba.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Number three, you can understand,
Namba tatu, unaweza elewa
God
Mungu
can fight your battles
anaweza pigana vita zako
in the way you never expected.
kwa njia ambazo hukutarajia.
The major problem with us
Kitu ama shida kubwa kwetu,
is that we want to God to deal with our challenges and in our battles
tunataka kujihusisha katika matatizo zetu na vita vyetu
the way he did to so and so.
vile alifanya kwa mtu fulani na fulani.
If you want him to raise your daughter the way he raised Jairus' daughter,
Kama unataka afufue mtoto wako kama alivyofufua mtoto wa Jaira,
you want him to open jail the way he opened for Paul and Silas.
unataka afungue korokoroni kama jinsi alivyofungulia Paulo na Sila.
We have a history of how God has done for others.
Tuna historia ambayo Bwana alifanya wengine,
But you are not them.
lakini wewe si wao, mimi si wao.
I am not them. At times, God can do things differently
Wakati mwingine Mungu anaweza fanya mambo kitofauti
in a way that you never expected.
kwa njia ambazo hatukutarajia.
Wait upon him in a relaxed mood
Mgoje Bwana kwa wakati wake na umruhusu afanye kazi kwa njia zake kwa wakati wake.
and allow him to do things his own way, in his own time. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Maybe we are praying for a job.
Ndio tunaomba upate kazi.
You get a job, I don't get.
Ulipata kazi na sikupata.
The fact that you got a job,
Ni kweli ya kwamba ulipata kazi, sina sababu ya kukasirika,
I have no reason to be bitter. Because it is you made your own prayer.
kwa sababu ulifanya ombi yako na Bwana yeye mwenyewe kwa njia zake
And God himself, he purposed on the way he shall answer,
alijibu jinsi alivyoona,
how he shall answer,
jinsi atakavyojibu,
and the nature of the miracle.
na muujiza utakuwaje.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Other armies
Majeshi mengine
that were fighting,
ambayo yalikuwa kwenye vita
they were armed.
Walikuwa na silaha,
But Judah's victory
lakini ushindi wa Yuda
did not come through superior weapons
haikuwa kuja kupitia vifaa vya vita, hata nguvu ya jeshi.
or military strength. God himself intervened.
Mungu aliingilia.
The enemies turned against one another,
Adui wakasimama kinyume na mwingine,
and Judah's army arrived
na Yuda, jeshi la Yuda ikafika
to fight the battle had already won.
kupigana vita ambayo ilikuwa imeshindwa.
You know, if you read the book of 2017, Second Chronicles 2017,
Ukisoma Nyambo ya Nyakati 20:17,
you know the children of the Judah,
Yuda
they only pray.
waliomba tu
In some instance, God commanded the children of Israel to go and attack.
na Mungu akawaamurisha wao kwenda kupigana.
God told Joshua,
Mungu akaambia Joshua,
when the wall of Jericho come down,
ni kwa nini mkuta wa Yeriko ulianguka?
go straight in, use the weapons of the Canaanites
Enda ndani, tumia vina vya vita vya hao wa Kanaani
to kill them and to finish them.
kuwaua wenyewe na kuwamaliza wenyewe.
So when the wall came down,
Ukuta ulipoanguka wakaingia kwa upesi, kwa sababu Biblia inasema kuta ulipoanguka wakapotea na wakaacha silaha zao, na wakachukua silaha zile na wakazitumia kuwafubisha.
they marched straight in. Because the Bible says, when the wall came down, they ran away and they left their weapons and they took them and they used them to chase them. But in this case,
Kwa kazi, kwa mambo haya
God wanted to do things differently.
Mungu alitaka kufanya mambo kitofauti, kwa sababu tulivunjika moyo
The reason why we get discouraged is because we don't understand.
ni kwa sababu hatukuelewa Bwana ako na njia nyingi
God has diverse ways of dealing with our own issues.
kushughulikia mambo na matatizo.
No wonder Isaiah 55, it says, my way are not your ways, my thoughts are not your thoughts.
Na ndiyo Isaia 55 inasema njia zangu si kama njia zenu, mawazo yangu si kama mawazo yangu.
The reason why people become hopeless is because they don't understand.
Na sababu kuwa watu wanafika wanakata tamaa ni kwa sababu hawaelewi.
God at times, when we pray, He deals with our issues the way we did not expect Him.
Bwana wakati mwingine, wakati tunaomba, anasuluhisha matatizo yetu njia ambazo hatukutarajia.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
The children of the Judah, they were already going, and they were told to sing.
Wana wa Yuda walikuwa wamepotea, waliweza kuimba, hawakujua, maana walikuwa wanasema, Mungu nipe nguvu kuwapiga, ili wengi walibeba silaha, lakini hawakujua kile ambacho waliomba walipokuwa wanaabudu Jehova Mungu kuwezoonekana alikuwa anawapigania.
They did not know. Maybe they were saying, Baba, give me strength to fight them. Maybe they had carried some weapons, but they did not know when they were praying, when they were praising, Jehovah God behind the scenes was fighting for them. Bwana asifiwe.
Bwana tukuzwe.
There are things
Kuna mambo
God does behind our scenes.
Mungu anayafanya kinyuma ya yetu pasipo kuonekana, na wakati mwingine
And at times, He may not always need to tell us.
na si lazima atuambie.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
We say that by the time when they were just marching, even before they got to where they were,
Tunasema walipokuwa wakitembea kabla hawajafika pale, Biblia inasema
the Bible says in 17 that the enemy that was coming to them,
17 inasema maadui walipokuwa wanakuja
there arose a quarrel,
ikakawa na vita katikati yao,
and they started fighting one another.
na wakaanza kupigana wao wenyewe.
So by the time the Judah were alive,
Yuda walipokuwa wakifika,
the army was already dead.
jeshi lilikuwa tayari limeuana.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
We don't have to fight every battle.
Si kila vita tunafaa kupigana.
There are times when God will ask you to stand still
Kuna wakati mwingine Mungu atakwambia usimame imara na umwamini
and trust Him while He works behind the scenes.
anaposuluhisha mambo nyuma pasipoonekana.
The problem with us, we become impatient
Shida yetu kuu, tunakosa kugojea,
because God has not done things the way we expected.
kwa sababu Bwana hakufanya mambo jinsi tulivyotarajia.
Look at what Psalms 46 verse 10, the Bible says.
Angalia Zaburi 46:10 inasema,
There are times when the Lord will just tell you,
Kuna wakati Mungu atakuambia,
"Be still and know that I am God.
tulieni mjue ya kuwa mimi ni Mungu,
I'll be exalted among the nations."
nitakuzwa katika mataifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
So when you understand, you will never be disappointed.
Unapoelewa hivyo, hutakuvunjwa na kitu chochote.
You wait to see what the Lord has behind the scenes.
Unataona ukuu wa Bwana.
And also,
Na tena
we understand the power of thanksgiving.
tunaelewa nguvu inayotokana na ibada ya kushukuru.
And we understand
Tunaelewa
thanksgiving can come before the victory.
dhabihu ya kushukuru inaweza kuja kabla ya ushindi.
Most of the times, we yell in struggling with our battles.
Wakati mwingi tunapiga kelele tuking'ang'ana katika vita zetu,
And we say like Hannah,
na tunasema kama Hana, once you give me a child, I will thank you.
"Ukinipatia mtoto, nitakushukuru." So some people yell in bitterness.
Watu wengi wanapiga kelele katika ghadhabu, wanang'ang'ana,
They struggle. They waiting that great day
wanangojea siku kuu
when the Lord will do or perform for them.
Bwana atakapofanya muujiza kwa ajili yao.
But it's time to understand,
Na ni vizuri tuelewe, wakati mwingine
at times, praise can come before the victory.
kutukuza ama kushukuru kunafika kabla ya ushindi.
These children of Israel, the Judah, God told them
Wana wa Israeli, Yuda, Bwana aliwaambia
to praise him.
mtukuze.
He told them, "You do not need to fight this battle."
Alimwambia si kazi yenu kupigana vita hizi.
He told Jehoshaphat, "Prepare an army,
Akaambia Yehoshafati, jiandae na uandae jeshi,
because now this battle
kwa sababu vita hii ni yangu.
is mine. The Moabites are coming.
Wamoabi wanakuja,
The Ammonites are still coming.
Waamoni wanakuja,
They are prepared for battle.
wamejiandaa kwa sababu ya vita.
The situation is scary.
Hali hii inaogopesha sana,
However,
japo
praise me."
nitukuze.
And we say this is the most powerful part of the story.
Hii ndio sehemu ambayo ina nguvu sana kwenye historia hii,
And it is very important for us to understand.
na ni vizuri kwetu tuelewe.
Sorry. We say this is the very powerful.
Hii ndio tunasema ina nguvu sana.
Imeenda wapi? Sawa, usijali, itakuja tu. Sawa. Ngoja. The Bible says that these people,
Biblia inasema watu hawa
they started praising
wakaanza kuabudu
even before the victory came.
kabla ya kupata ushindi.
And the Bible says when they started praising,
Biblia inasema walipoanza kuabudu,
that is when they started praising, when they were just praising the Lord,
walipokuwa wanaabudu Bwana,
that is the very, very time that
hiyo ndio ilikuwa wakati Bwana
achana naye, sijui imeenda wapi, hata tumemaliza. When they were praising the Lord,
walipokuwa wanatukuza Bwana,
that is when the miracle actually came.
muujiza wao ulifika wakati ule.
Most of the times, there are times when you don't need to fight some battles.
Wakati mwingi kuna wakati huhitaji kupigana vita.
Because the Bible says when they were fighting,
Biblia inasema walipokuwa wakipigana,
that is when the Lord gave them victory. When they were praising and singing.
Bwana walipokuwa wakiabudu na kuimba,
You don't need to fight every battle.
si lazima kupigana vita yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And there are times in our lives
Na kuna wakati katika maisha yetu tatizo hilo
that challenge, it becomes an instrument for Jehovah to give you a blessing.
inafanyika kifaa ya Bwana kukupatia baraka.
For the Bible says, when they were praising,
Biblia inasema walipokuwa wanaabudu, watu hawa
these people, they ran away.
wakapotea, wakakimbia.
You know, Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego
they praised before the miracle.
waliotukuza Bwana kabla ya muujiza.
Even Paul and Silas, even these people.
Paulo na Sila, hata watu hao ni vizuri kuelewa wakati
So it's good to understand there are times when we need to understand
tunafaa tujue ya kwamba
on the power of prayer.
nguvu zinazotokana na maombi.
When we understand on the power of prayer,
Tunapoelewa nguvu za maombi, Bwana apewe sifa.
praise the name of the Lord. The power of praise.
Nguvu za kuabudu.
When we understand on the power of praise,
Tunapoelewa nguvu za kusifu,
we don't allow hopeless situation.
hatuwezi ruhusu hali ghairi za kuvunja moyo.
We believe that our God is a God of miracles, and no power is greater than his power.
Tunaamini ya kwamba Bwana ni Mungu wa miujiza na ni kuna nguvu inayo nguvu kushinda nguvu zake.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
And also we understand, even as we praise him, behind the scenes, there could be something Jehovah has purpose.
Na vizuri pia tunaelewa hata tunapomsifu pasipoonekana kuna kitu ambacho Bwana anafanya.
For the Bible says, behind that, God wanted to enrich them.
Biblia inasema pale pasipoonekana Bwana aliweza kuonesha.
God wanted to give them something they did not work for.
Bwana alitaka kuwapea kitu ambacho hawakufanyia kazi.
So when God allowed and he ignited the Ammonites and the Moabites, God allowed that one to happen because he wanted to give their wealth
Mungu aliporuhusu na akachochea Waamoni na hao watu wa Moabu, Mungu alifanya ifanyike kwa sababu alitaka kuwapea utajiri wao kwa watu wa Yuda.
to the people of Judah. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
So in that battle, the beneficiary was actually Judah.
Kwa hiyo vita, watu waliopata faida walikuwa ni Yuda.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Behind what you can see,
Pale nyuma ya kile ambacho huwezi ona, unaweza kuona kile usichoonekana.
I wish if you can understand, behind the scenes, there is a plan.
Kuna mpango, kuna kazi.
There is an agenda where the Bible says, for I know the plan that I have for you.
Biblia inasema kwa sababu ninajua mipango, wazo ninayokuwazia.
Hallelujah. So when they prayed, when they prayed, when they were praising, God won the battle.
Haleluya! Walipoomba, walipoomba, walipokuwa wanasifu Bwana, Bwana alishinda vita.
And you know what?
Na unajua
They rose against one another.
walianza kuchochea kupigana wao wenyewe.
When they rose against one another,
Walipoanza kupigana wenyewe,
they left everything.
wakaacha kila kitu nyuma,
They left everything.
wakaacha kila kitu.
So when the children of Israel,
Wana wa Yuda
they met dead corpses.
walipata maiti tu, mili imelala.
God has won the battle.
Mungu ameshinda vita,
But
lakini
they have left everything.
wameacha kila kitu.
And the Bible says they collected.
Biblia inasema wakachukua, kaokota,
And it was so enormous
na ilikuwa ya kufurahisha sana.
that they collected for 3 days.
Ilikuwa nyingi kiasi ya kwamba waliweza kuokota siku tatu.
Although the beginning was fear,
Ijapo mwanzo ulikuwa kuogopa,
behind that,
nyuma ya hiyo
God was after
Mungu alikuwa kuwapea utajiri
giving them wealth that the Ammonites had acquired.
ambayo Amoni walikuwa nazo.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
God intended to give them weapons.
Mungu alipanga kuwapea silaha.
God wanted.
Mungu alitaka.
So by the time they arrived,
Walipofika
they realized, here,
wakajua hai
there is nobody to fight us.
hakuna mtu wa kutupiga.
Eventually,
Baada ya yote,
all the people who wanted to fight us,
wale wote walikuwa wanataka kuwapiga, Mungu kwa njia zake, tulipokuwa tunamtukuza,
God in his own way, when we were praising him, he disarmed them.
aliweza kuwatoa silaha zao.
He made it to come out of their hands.
Alitoa silaha zao kwenye mikono zao.
He has disarmed them.
Aliwatoa silaha zile.
And for this is now for us to enjoy.
Na sasa hii silaha ni yetu ya kufurahia.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
To God, in our walk with him,
Mungu katika safari yetu na Bwana,
realize at the end of the day,
jua ya kwamba mwisho ama baada ya siku, ambayo Biblia inasema
which the Bible says, mwisho wa jambo,
the end of something, mwisho wa jambo,
at the end, he has your blessing.
ana baraka zako,
He has your victory.
ana ushindi wako, ana ushuhuda wako.
He has your testimony. Hallelujah.
Hallelujah.
So all the times unaimba pale kachumbiri,
Wakati wote pale kilele namuona Bwana amenisubiri, malize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is how
Hivyo ndivyo
we walk in this journey of faith.
tunatembea katika safari ya imani.
Abraham
Abrahamu
believed God and eventually
aliamini Bwana na baadaye pale mwisho wa jambo akafanyika baba wa taifa kuu.
became the father of a great nation. He faced the fact.
Alikutana na ukweli.
He had his own challenges.
Alikutana na matatizo na changamoto.
But he clinged on to hope.
Lakini alijishikilia imani, tumaini.
He clinged on to Gashumbere.
Alishika pale kilele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana tukuzwe.
Bwana asifiwe.
Bwana tukuzwe.
Behind the mlima
Nyuma ya mlima ule
na baraka yako.
There is your blessing.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
I love a friend of mine
Ninapenda rafiki yangu
ambaye alikuwa ameomba na kufunga.
He prayed and he fasted and prayed.
And together with his men of God,
Na pamoja na watu wa Bwana, walikuwa na njaa sana
they were so hungry until they could not be able to walk.
hadi hawangetembea.
But they encouraged themselves.
Wakajitia nguvu sana.
So during that time, kukaja kale ka upepo kakusuguka.
Wakati ule
Yale ile inasuguka mpaka hujui sasa utatorokea wapi.
That ka strong wind.
Maana hawajakula, hawana kitu ya kukula.
They had nothing to eat.
Alafu shetani amekuja.
Then the devil came.
Anawazungusha.
He brought that wind.
When they were giving those stories,
Walipokuwa wanapeana hadithi hizo,
Unajua imekuweka katikati.
You are in the midst of that strong wind.
Haujui inatoka wapi na inaenda wapi.
You don't know where it comes from and where it's going from.
Na walikuwa wanamaliza maombi.
To. And they were at the end of their prayers.
Wakati iliisha,
At the end of it,
wakaangalia. Hiyo upepo ilikuja na 1,000 ikatupa hapo chini.
The wind brought them 1,000 shillings.
Sasa hiyo upepo
That wind, that strong wind,
iliwacha 1,000.
brought them 1,000 shillings.
Hiyo ni miaka ambayo 1,000 was like 10,000.
During that time, 1,000 was so many.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Haijalishi upepo imekusuka namna gani.
It doesn't matter the kind of wind that you are facing.
Even in that, kuna kitu nyuma ya hiyo.
Hata kwa hiyo, there is something behind that wind.
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Bwana atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Do I have men and women of hope
Nina watu katika nyumba hii wenye tumaini
who will say against hope,
ambao watasema nimeamini kwa imani,
against hope, although they are Ammon and the Ammonites and the Moabites.
japo Waamoni na Moabu na Moabu.
When I Them,
Ninapowasikia
I will lift up my eyes to the mountain.
nitainua macho yangu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
And we say when such a thing comes,
Na tunasema wakati kama ule ufikapo, swali ninaloweza kujiuliza si ni inatoshanaje shida ile, kwa sababu shida ile inaweza kuwa kubwa
the question that I need to ask myself, it is not how big is my problem, because my problem may be bigger beyond my understanding.
kuliko uwezo wangu.
What I need to speak to myself, not how
Kile ambacho tunafaa kujinenea katika mambo hayo,
big is my problem,
haijalishi ukuu wa shida yangu, lakini nitajiuliza Mungu wetu ni mkuu kiasi gani.
but how big is my God. I may not need to understand
Naweza kosa kuelewa ukuu,
the magnitude, but what I need to
kile ambacho nafaa kuelewa,
enrich myself with is how big is my God.
kile ambacho nafaa nijichunguze ndani ni ukuu kiasi gani Bwana anavyokuwa.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana tukuzwe.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
At times there is a song we used to sing.
Kuna wimbo tuliimba sana,
Ngai wakwa ni munene.
Mungu wangu ni mkubwa.
Ngai wakwa ni munene.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, na Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa.
Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Yani Mungu wako.
Mungu wangu ni mkuu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Ilikuwa inaimba Mungu wangu ni mkuu. Ngai wakwa ni munene, sikila mtu.
Mungu wangu ni mkuu.
Ngai wakwa ti muraihu, Ngai wakwa.
Ngai wakwa ti mukuhi, Ngai wakwa ni ti mutungu, Ngai wakwa ti muceke, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai.
Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai.
Ngai wakwa.
Haleluya. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord. When we understand God like this,
Tunapoelewa Mungu ako hivyo,
we understand behind every challenge,
tunaelewa nyuma ya changamoto yote ana uwezo kugeuza vita zetu kuwa baraka.
He has the ability to turn our battles into a blessing. Let's start up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want us to prophesy on our challenges.
Nataka tutangaze, tujitangazie katika changamoto zetu.
I want you to prophesy on your hopeless situation.
Nataka utabiri katika hali za kuvunja moyo.
I want you to prophesy and you declare this one will bring glory to the Father.
Nataka ujitabirie katika utangaze, useme mambo haya italeta utukufu kwa Bwana.
It doesn't matter how the Ammonites are coming.
Haijalishi Amonite wanakaaje, haijalishi Moabu wanakaa ngapi.
It doesn't matter how the Moabites are coming. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, what we need to do is to put our hope and to put our trust in God, because He has a way of turning our battles.
Kile tunachoweza kufanya ni kuweka tumaini letu na kuweka tegemeo letu kwa Bwana, kwa sababu ana njia ya kugeuza vita zetu, ana njia ya kugeuza tatizo letu kuwa baraka, kuwa baraka, kila baraka kuwa baraka, kuwa baraka, kuwa baraka, kuwa baraka, kuwa baraka.
He has a way of turning our challenges into a blessing, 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 into a blessing. And because of that, your life should be full of praise, should be full of thanksgiving.
Kwa sababu hiyo nuru ya maisha yako iko juu ya kutukuza Bwana, itajaza kushukuru, kwa sababu mwisho wa jambo, mwisho wa siku, mwisho wa mambo yote, Jehova Mungu ana mipango.
Because at the end of the day, at the end of the day, at the end of the day, Jehovah God has a plan. Jehovah God has a purpose.
Jehova Mungu ana kusudi.
Jehovah God has an agenda.
Jehova Mungu ana kazi.
Jehovah God has a testimony.
Jehova Mungu ana ushuhuda.
Jehovah God has a miracle.
Jehova Mungu ana muujiza.
Jehovah God has an open door for your life.
Jehova Mungu anafungua mlango kwa maisha yako.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
Continue thanking God.
Endelea kushukuru Bwana, endelea kushukuru Bwana, endelea kushukuru Bwana, endelea kushukuru Bwana.
Continue thanking God. Continue thanking God. Continue thanking God. Lima
Remo shendere mozaya.
Continue thanking God.
Endelea kutukuza Bwana unapotabiri, unapotangaza, unapotangaza, unaposema hao, oh, hapana kwa watu wa kuvunja moyo.
As you prophesy, as you declare, as you declare, and you say, no, no, no to hopelessness. Hallelujah. And declare within yourself, God, you shall believe and you shall become.
Haleluya! Na utangaze ndani yako, Juu ya utaamini Na utafanyika.
Rababasheka, rababasheka, rababasheka.
Remo shekere moyanda ramasaya.
Lema sarababega shaka, rababasheka.
Rimo momo sekere mayanda ramayanda.
Lema zarababega rababure babasheka, rababasheka.
Ramayanda ramaseke rimo shendere moyanda.
Lema zarababega rababure babasheka, rababasheka.
Remo shendere mosaya ramaya.
Baba na mfalme wetu, twapenda kulisifu. Inua mkono wako mbele za Bwana. Haleluya. Rababasheka, rababasha. Lema zarababagata, rababasheka, rababaza.
Rimo mo shendere mo.
Lema zarababakata, rababuri babasheka, rababaseka.
Katika jina la Yesu tunakutukuza.
Lema sarababagata.
Asante kwa wema wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Baba na mfalme wetu, twapenda kulisifu na kulibariki jina lako.
Amen. Ndio Bwana.
Twasema ni asante kwa sababu ya maisha ya kila mmoja wetu.
Asante.
Bwana, nimeinua watumishi wako, nimewaleta mbele zako, na tumesema hapana kwa mambo yanayotuvunja moyo, kwa mambo yanayosema hakuna matumaini, kwa mambo yanayotukumbusha ya kwamba Waamoni na Waamori, Wamoabi wametufuata na wanakuja kwa haraka, lakini siku ya leo tumetazamia wewe, maana tumejua kwamba nyuma ya hii tutakusifu, tutakuabudu, tutakutukuza, maana wewe mwenyewe washughulikia, wajua vile itakavyokuwa, na nyuma ya hii kuna baraka yetu, kama ulivyopigania Jehoshafati na jeshi lake.
Yes Lord. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Kweli Bwana. Bwana Bwana. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Amen. Ndio Bwana.
Naomba neema ya kila mmoja wetu kumtazamia na kugoja ushughulikie mambo yanayotisha maisha yetu.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. The issue is not how big is my problem,
Si ukuu wa shida yetu, lakini ukuu jinsi Mungu, jinsi Mungu, jinsi Mungu, jinsi Mungu ni mkuu.
but how big, how big, how big, how big, how big is your God. Muongeze makofi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Ongeza Yesu makofi. Not how big is the army,
Si ukuu wa jeshi,
but how big is you are.
jinsi Mungu alivyo mkuu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I have information that the Moabites are coming.
Nina ujumbe ya kwamba Wamoabu wanakuja, Amoni wanakuja pia,
The Ammonites are coming. They are coming very fast.
wanakuja kwa haraka sana.
Oh, Jehoshaphat anasema ni sawa.
And he said it's okay. Mungu umejawa nguvu, wewe ni wa kupendeza. There is no other God beside you.
Hakuna mwingine kama wewe.
Aliye Mungu Baba yangu, twakuinua,
Nataka kuomba na watu wachache ambao wana mahitaji ya mambo, maombi ya madhabahu.
twakuabudu,
Ukiwa unahitaji, ungetaka tushiriki, umetukuka. Kwa hivyo kama unahitaji, tunaposema umetukuka, fika hapa tuombe mama.
umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu,
Umetukuka.
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
Hakuna Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Walio nyuma tukiwainulia mikono pia, napokabidhi mahitaji yenu before Our big God. Baba na Mfalme wetu, twapenda kulisifu na kulibariki jina lako.
Ndio Bwana.
Twasema ni asanti kwa sababu ya hili neno la matumaini ambayo umekuwa ukinena na mioyo yetu.
Asante Yesu.
Na leo Bwana umetukumbusha habari ya Jehoshafati ambaye alijikuta katika hali ambayo hakujua itafika wapi.
Kweli. Ndio Bwana.
Lakini behind that, Bwana wa rehema, ulikuwa na njia yako ya kupigana vita.
Yes, Lord. Amen.
Baba wetu wa rehema, kuna mambo na magumu ambao watu wako wanapitia.
Ndio Bwana.
Na wainua mbele zako Bwana wa rehema.
Yes, Lord.
Nataka kukemea na kuinukia kila roho ambayo imejiinua kinyume cha mapenzi yako juu ya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa neema iliyo juu ya maisha yao, naachilia upako wa mbinguni.
The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Oh, ndio Bwana.
Mighty God, kaendelee kutembea na kuvujavuja kila nira na kila ngome katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana wa rehema, ninaomba hiyo challenge ambayo wanapitia itazaa ushuhuda, itazaa muujiza, itazaa ushuhuda katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Bwana wa rehema watendee, Bwana wapanguze machozi, kutana na hitaji la kila mmoja wao kulingana na utajiri wako ndani ya utukufu.
Watendee. Katika jina la Yesu. Amen. Yes.
Kanisa lote kwa ujumla ukatubariki na ukatutende mema kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba tumeamini.
Yes. Yes. Yeah.
Amini, imetendeka katika jina la Yesu.
It is well. Amen.
Tupige Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Are we blessed?
Tumebarikiwa.
Abraham against hope believed hope, believed God, and he became.
Abrahamu kwa tumaini akaamini Bwana na akafanyika.
Ongeza Yesu makofi ya mwisho.
Bwana atukuzwe.